Maji salama kabisa. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo hii tumekusanyika hapa kushuhudia moja ya kile tulichokiahidi kwa wananchi kwa tutatekeleza au tutakitekeleza, ambacho ni ununuzi wa mitambo ya kuchimba visima na ile ya ujenzi wa mabwawa. Kwa hiyo wakati tunajitahidi kuchimba visima na kuangalia njia zote ambazo maji yapatikane, lakini kuna maji ambayo yanapotea. Kwa leo hii tumekabidhi mitambo ya uchimbaji visima na ujenzi wa mabwawa. Ni imani yangu kwamba Wizara ya Maji itaweza kusimamia jambo hili, na hivyo imani hiyo iwe chachu ya viongozi na watendaji wa wizara na taasisi zake kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na weledi ili kutimiza ile kauli ya kumtua mama ndoo kichwani. Lakini nataka niseme kwa kweli, katika miaka miwili hii wanangu wa Wizara ya Maji mmenifanyia kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana. Mainjinia na wote ndani ya Wizara ya Maji, wahandisi wote wote, kila field, mmefanya kazi nzuri sana. Niwaombe, engezeni jitihada, kwani kumpatia mwanadamu maji ni sadaka na ni sadaka inayoendelea. Kwa hiyo kila mwenye mchango wake kwenye hilo anahesabika kwenye sadaka ile. Ndugu zangu, tumekabidhi leo pia vifaa vya utafiti wa maji. Huko nyuma tulikuwa tuna miradi kadhaa, na mradi unaojulikana kwa wepesi zaidi ni mradi wa visima 10 kila mkoa, ambapo fedha nyingi ya serikali ilitumika na hakuna visima vilitoa maji. Nadhani ni 20% tu ya mradi ule ndio ulikuja na matokeo chanya, lakini sehemu iliyobakia yote fedha zilipotea, maji hayakupatikana. Unakwenda pahali watu wameweka miundombinu ya kusambaza maji, chanzo cha maji hakuna. Maeneo mengine chanzo cha maji kipo, hakitoi maji, lakini wataalamu walisema maji yako hapa. Sasa vifaa hivi vitatuambia kwa uhakika maji yako hapa, chimba. Sasa mtu aje kachimba kisima, vifaa navyo na kisima hakitoi maji, aidha Aweso au yeye. Kabla huyo mtu kufikishwa kwangu, Aweso ajitambue yeye na katibu mkuu wake. Lakini kama watalishughulikia wao huko, likifika kwangu ni taarifa walishashughulika na wagarantii nafasi zao. Kwa niombe sana mitambo hii ikatumike kama ilivyokusudiwa. Niwaombe pia viongozi wa chama, wabunge na wananchi kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika ulinzi na utunzaji wa vifaa na miundombinu itakayojengwa kutokana na vifaa hivi. Nataka niwaagize wakuu wa mikoa mlioko hapa na wengine wanaotusikiliza, lakini pamoja na wakuu wa wilaya na watendaji wengine, kwa mitambo na vifaa hivi vilivyopokelewa leo hapa mvitunze, kwani bila kufanya hivyo vitaharibika ndani ya muda mfupi. Na kama mnavyojua vifaa hivi vina garantii, lakini pia vina warranty ambazo mtengenezaji wa mitambo hii ametoa na ana muda maalum. Sasa itachekesha mitambo hii muda mfupi baada ya kukabidhiwa kwenye mkoa tupate taarifa kwamba imeharibika. Zile warranty na zile garantii hazitafanya kazi kwa sababu zina kipindi chake.